Vituo vingi vya kupiga kura vilikuwa wazi saa 1 kamili asubuhi na uwiano wa idadi ya wapiga kura kati ya mjini na vijijini vilikaribiana.
Na hapa ni katika shule ya msingi Kakonko ambako ni moja kati ya kituo hicho. Kama unavyoona zoezi tayari linaendelea. Ni wastani wa saa 12 hivi. Baadhi ya wananchi tayari walikuwa wameshafika, kiasi ambacho zoezi limeanza saa 1:30.
Kazinduko.
Kwa kifupi, najaribu kuongea na baadhi ya wananchi wanaopiga na kuondoka.
Nimeamka saa 12:30, nimefika hapa, lakini kulingana na waliojitokeza kupiga kura sijapata nafasi ya kupiga kura.
Sasa hivi lakini najisikia kama kuumwaumwa mgongo hivi, ndio maana nimeamua nikae hapa.
Na hii ni safari ya baadhi ya waandishi wa habari ambao tumekuwa tukifuatilia tukio hili la uchaguzi, na sasa tukiwa njiani kuelekea katika kata ya Gwarama takriban kilomita 25-30 ambako ndiko nyumbani kwa mgombea wa tiketi ya Chadema Elia Fredrick. Unavyoona nyuma yangu ni msururu wa hasa wakina mama wengi ndio wamejitokeza hapa, ikiwa ni moja ya kituo, lakini pia ukiangalia kule utaona kituo kingine cha pili. Vyote hivi vipo katika shule ya msingi Gwarama.
Mimi nakaa hapa, lakini ninakaa huko nje ya kijiji hiki kwa ajili ya nini? Kutafuta maisha kwenye kilimo. Mimi ni mzee, miguu imebofuka, lakini tangu jana saa 3 niliona niondoke nikachukue haki yangu. Usiku saa 10 usingizi ukawa umetoka. Jamani, tuwahi mapema, sisi ni wazee, vijana watatuangusha. Lakini kufika hapa nilishituka, basi leo hatuendi. Kupiga foleni, nikaenda nikamwona afande moja pale, wasema mzee, hapa hapa ulipo kaa, waangalie jina lako na uwe wa kwanza kuingia.